Ni siku chache zimepita tangu kuuawa kwa Hamza na polisi. Kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Agasti 25 mwaka 2021, mwezi uliopita, baada ya kuuawa kwa risasi askari watatu na mlinzi mmoja wa kampuni binafsi ya ulinzi jirani na ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam. Sasa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Camillus Wambura leo amezungumza na waandishi wa habari mkoani Mwanza na kusema uchunguzi uliofanywa na polisi umebaini kwamba Hamza Mohamed alikuwa gaidi wa kujitoa mhanga. Unafahamu kwamba hii ni habari ambayo watu wengi sana walikuwa wakisubiri kwa hamu, kwa sababu mara tu baada ya tukio kutokea na Hamza kuuawa na hao polisi ambao kwa sasa hivi tayari wameshapumzishwa kwenye nyumba zao za milele. Jeshi la polisi kupitia Kamanda Simon Sirro walituthibitishia kwamba watafanya uchunguzi kisha watakuja na majibu kwamba huyu Hamza ni nani na ni kwa nini alithubutu kufanya vitendo vya kigaidi kama vile. Kwa hiyo leo hii kupitia mkurugenzi huyu wa upelelezi wa makosa ya jinai Wambura ametoa maelezo haya kwamba Hamza Mohamed alikuwa ni gaidi wa kujitoa mhanga, na nukuu: "Uchunguzi wetu uligusa mambo matatu. Kwanza, tulitaka kujua Hamza Mohamed ni nani, nini kilimsukuma Hamza kwenda kufanya tukio lile, na kutaka kutambua mshiriki mwingine katika tukio hilo." Ameendelea kusema Hamza amekuwa akijifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, ambayo kwa kipindi kirefu amekuwa akijifunza mambo ya kigaidi kwa kuangalia mitandao ambayo inaonyesha matendo ya Al-Shabaab na makundi kama ISIS yanayoendelea, na wagaidi wengi hujifunza kupitia mitandao hiyo. Tabia zake na vitendo vyake alivipata kupitia mawasiliano aliyokuwa nayo na watu wanaoishi katika nchi zenye matendo ya kihalifu ikiwemo ugaidi, hasa kupitia mtandao yanayojulikana kama radicalization through social media. Mkurugenzi huyo aliendelea kusema kumekuwa na mijadala mbalimbali kwamba ni kwa nini Hamza aliwashambulia askari pekee. Ni kweli aliwashambulia askari wa kwanza, akachukua silaha zao, akamshambulia askari mwingine wa usalama barabarani, akataka kwenda kumshambulia askari mwingine aliyelinda ubalozi wa Ufaransa, hakufanikiwa. Gari la askari lililopita pia alilishambulia. Duniani kote mtu yoyote mwenye viashiria au tabia za kigaidi, tajeti yake kubwa ni askari, awe askari wa jeshi, askari wa polisi au askari yoyote. Na chuki kubwa ya magaidi ni hawa watu wa vyombo vya dola, na sio jambo la kwanza. Tumeona askari wa kituo cha polisi Stakishari Ushirombo wakishambuliwa na kuuawa. Tumeona Kibiti mara kadha wa kadha askari wameshambuliwa tena, akiwemo mkuu wa upelelezi wa wilaya wakauawa. Tanga, Nairobi na maeneo mengine mengi tu askari wanauawa. Kwa hiyo tunawaomba wananchi kwenye matukio haya makubwa, tunapoomba tupewe muda uchunguzi kisha tutarudi, tupewe muda tufanye uchunguzi kisha tutarudi. Wananchi wawe watulivu, waache kuhisi, watupe muda tufanye kazi. Amemalizia kwa kusema ni wakumbushe wananchi, jeshi la polisi limejitoa mhanga kwa kuwalinda, kuhakikisha wako salama. Ndio maana unaona tunaweza kupoteza maisha yetu kwa sababu ya kuwalinda wananchi na nchi hii. Mfano suala la Hamza ndio mfano mzuri kwamba tupo tayari kupoteza maisha yetu kwa ajili ya ulinzi wa watu na mali zao. Uliona mtu mwenye silaha tatu, moja kubwa, mbili ndogo, anarusha risasi lakini askari wanakwenda kushambuliana naye ana kwa ana na ukaribu, lakini askari wale akiwapiga risasi nao wanakufa. Huyu ni mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai DCI Camillus Wambura. Leo katika mkutano wake na waandishi wa habari ameeleza vitu hivyo, na jambo ambalo amelisisitiza hapa kwamba pale ambapo jeshi la polisi watasema kwamba watafanyia kazi kitu fulani ama watafanyia upelelezi jambo fulani alafu watakuja na majibu, basi tuwape muda wa kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu kweli kabisa kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yalitokea mara tu baada ya tukio kama hili kutokea, na ndio maana mwanzo wa habari hii nilisema kabisa ilikuwa ni shauku ya watu wengi sana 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 kutaka kujua upelelezi umefikia wapi na majibu yako vipi. Kwa hiyo leo hii tumepewa hayo majibu kwamba huyu Hamza huyu alikuwa ni gaidi wa kujitoa mhanga, na mafunzo hayo ameyapata kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia alikuwa akiwasiliana na watu wanaoishi katika nchi zenye matendo ya kihalifu ukiwemo ugaidi, hasa kupitia mitandao hiyo hapo inayojulikana kwa jina la radicalizations na ishu nyingine kama hizo. Endelea kutufuatilia kwa update mbalimbali. Mimi ni Mary Joseph, nikutakia